Nataka kujiuliza hivi. Nataka kukuuliza wewe mbunge wewe. Tangu uchaguliwe, ni nini umepeleka katika constitution yenye una serve?
Mbunge mgani?
Watu huko wanalala njaa.
Mbunge mgani?
Kazi hakuna. Health hakuna. Watu wanaumia. Stima hakuna. Lakini kazi yenye mnaweza fanya best ni kuimpeach Rigathi Gachagua na kupeleka false allegation kwa parliament.
Basi ni popo.
Kumbafu nyinyi. Tunataka kusema hao MPs. Wallahi bilahi 2027 unaleta matako yako una campaign. Eti unaleta matako yako una campaign na kuna kitu yenye umedeliver kwa watu ulikuwa una serve.
Kwani una matako?
My friend, utaona kiboko. Nimeona Junet ana support impeachment ya Rigathi Gachagua. Huko Suna East wamama wamekuwa kilia. Health sector is poor. Stima hakuna, maji hakuna, ajira hakuna.
Umeenda huko uko confirm.
Sababu ya Gachagua.
Unasikia? Then tena nimeona kumbavu mwingine mkubwa.
Ni sababu ya Gachagua.
Angalia huo bwana, wacha huyu jamaa make point yake.
Nimeona kumbavu mwingine mkubwa ambaye anajiita MP.
Utaenda kusupport hiyo Gachagua yako nini?
Anasema eti Rigathi Gachagua kwa sababu ya finance bill Rigathi Gachagua hakukuwa na support, ndio maana hiyo kitu ikupita. Ujinga si ujinga hiyo.
Iko kwa iko peta
Hii ni ujinga na tunakataa hizi vitu. Sasa Rigathi Gachagua akiresign kwa ofisi, mimi kama Mkenya nitafaidika na nini? First William Samoei Ruto yeye pia aite cameras na aite TV, yeye pia aseme
Na asipo resign.
ya black and white,
wealth yenye akonayo, yeye pia aseme hizo mali yenye akonayo alipata aje.
ya black and white Great Wall.
Tumeona Rigathi Gachagua mmempeleka na pressure sana, na it's only stupid MPs ndio wata impeach Rigathi Gachagua. Nimeona Mama Zamzam akisupport na Kiswahili ya Mombasani. Ujinga hizo. Nataka kuambia mama, chanuka, wacha ushegeshege mingi.
Eh, wa kumbe tuko pwani.
Rigathi Gachagua is the deputy president ya Kenya, na mtu amesema hapa saa hii eti kama una support Rigathi Gachagua, we pia ni tribalism. Nataka kukwambia my friend, tribalism haitawahi isha nchi yetu, haitawahi isha.
Kwani friend yako ni nani?
Kwani unasema mimi nikisupport Rigathi Gachagua mimi ni tribalism? Jana Rigathi Gachagua alistate very well. Sijui hizo English ndio huku kwa unasikia ama ulikuwa unasema nini? Rigathi Gachagua alisema vizuri. Hii serikali ilikuwa ya shareholders na watu walipewa mashare kulingana na jinsi umefaitia. Yeye alifaitia yake akapatiwa. Yake ilikuwa kupigania watu wake na watu wa Kenya. Ukiona alikuwa anaongea mambo ya Mount Kenya. Wetangula nini tumbo kubwa.
Wewe ni muongo, wewe ni muongo, wewe ni muongo, wewe ni muongo,
Wetangula na tumbo yake kubwa, yeye pia alipewa shares.
wewe ni muongo.
Na Mudavadi. Mudavadi alipewa shares kutetea watu wao. Lakini kazi yao ni kuweka tu matako hapo parliament. Nataka kuambia Wetangula, nataka kuambia Mudavadi,
Na si pia wewe weka matako.
Si utoke kama unakasirika.
nyinyi mutetee watu wenu. Kama muwezi kutetea watu wenu, pia nyinyi mtutatolewa kwa hizo ofisi, mutoe kwa hizo ofisi. Ndio maana nashukuru mtu kama Babu Owino, ni mtu anasikia maneno, hawezi involve himself kwa hizi vitu za ujinga.
Mano wuon piny. Paulo Ngili. Babu Owino.
Babu for the first time, Babu amekataa hizi ujinga.
Babu Owino. Babu Tialala.
Babu the president future.
Babu Owino. Babu Tialala babu. Wewe kwenda huko. Wewe ni muongo. Wewe ni muongo.
So nasema hivi, unajua ulevi ni mbaya sana, ulevi.
Wewe ni muongo. Afadhali wewe kunywa chai.
So mtu kama Babu Owino, mimi namshukuru kwa kukosa kuinvolve himself kwa hizi vitu za ujinga.
Afadhali wewe kunywa chai.
Sasa amesaidia Gachagua aje hapo.
Haja involve himself. Sio mambo ya kupigania Rigathi Gachagua, lakini ni mambo ya kutumia integrity.
Sasa mtetee. Kama mtetei.
Anaona vitu zenye wanaekea Rigathi Gachagua is useless things.
Kama mtetei ana.
Watu wako na mali nchi yetu. Uhuru Kenyatta alikuwa president, ameretire na lot of wealth.
Ile tema ng'o kanyo.
En kata komiye mic no kang' nowuo.
So statement yangu namaliza nikisema hivi,
Togone ji koko.
Yes.
hakuna mahali Rigathi Gachagua anaenda. Na wewe kama umeweka matako yako hapo, unadhani Rigathi Gachagua ataenda, then wewe unaota
Osedhi.
Kwani wewe una matako?
asubuhi. Hakuna mahali Rigathi Gachagua anaenda.
Kwani wewe una matako?
Ah ah.